Na ongezeko la watalii wa ndani katika hifadhi mbalimbali hapa nchini umesaidia kuongezeka pia kwa mapato ya serikali yanayotokana na sekta ya utalii.
Akiongea na waandishi wa habari, mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane, Donatus Bayona, amesema hifadhi hiyo kwa asilimia 90 wanategemea watalii wa ndani, ambapo kwa mwaka wa jana wa fedha ambao umemalizika mwezi wa sita mwaka huu, jumla ya watalii 12,392 wametembelea hifadhi hiyo, kati yao ni Watanzania 11,000, huku jumla ya shilingi milioni 162 zimepatikana kutokana na utalii huo.
Kwa mwaka huu wa fedha tukakusanya milioni 162. Kwa hiyo tulikuwa na ongezeko la milioni karibu almost milioni 40. Kwa hiyo kwa takwimu hizi inaonyesha kwamba eneo letu la uhifadhi tunafanya vizuri na tuna fursa ya kuendelea kufanya vizuri. Na kwa kufuatana na trendi ya wageni inaonyesha kwamba hifadhi yetu ni maarufu kwenye utalii wa ndani, kwa sababu almost asilimia 90 kwa kila mwaka, asilimia 90 au zaidi ya asilimia 90 ni wageni wa ndani, wageni wa nje ni wachache. Na kwa takwimu tu za mwaka huu, kati ya wageni 12,000 tuliopata kwa mwaka huu 391, wageni wa ndani walikuwa 11,000.
Kwa upande wao, wahifadhi wa hifadhi hiyo ya Saanane wamesema kuboreshwa kwa hifadhi hiyo ikiwemo upatikanaji wa huduma ya malazi kutasaidia kuongeza watalii, huku juhudi zinaendelea kupambana na wavuvi haramu katika ziwa Victoria inayozunguka hifadhi hiyo ya Saanane.
Tuna malazi ya kupiga mahema, lakini kwenye aina hiyo tuna aina moja tu ambayo tunapiga mahema kwenye kambi za jumla, tunaita public campsites. Lakini pia tuna malazi kwenye permanent tented camps.
Kwa hiyo shughuli nyingi za uvuvi haramu na katika eneo la hifadhi ni watu wanajikita kuja usiku. Mwaka huu so tumeshakamata majangili 11 kwa kesi tano zimefunguliwa.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Na basi mtazamaji wa Channel 10, kumbuka kuendelea kuchangia.